Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya stori kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri mara baada ya kocha Robertinho Oliveira, ambapo kocha huyu amefunguka sababu za kushinikiza uongozi wa klabu ya soka ya Simba kumsajili mlinda mlango wa kimataifa ambaye atakuja kusaidiana na kipa mzawa Aishi Manula pamoja na golikipa anaofahamika kwa jina la Ali Salim, ambapo ikumbukwe Robertinho ambaye kwa sasa yupo mapumzikoni nchini kwa Brazil amesema anapenda kipa ambaye atakuja kumpa changamoto Manula na kupambana kuhakikisha timu inapata matokeo mazuri. Katika majina ambayo kocha Robertinho aliweza kuyapendekeza basi ni magolikipa watatu, ambapo golikipa wa kwanza ni golikipa kutokea katika klabu ya Al Hilal Omdurman ya nchini Sudani, ambapo golikipa huyu ni Issa Fontana kutokea Kameruni. Lakini mbio za Simba kumsajili golikipa huyu zimeweza kugonga mwamba mara baada ya klabu ya soka ya Al Hilal Omdurman kuweza kupendekeza fedha kubwa za usajili wa golikipa huyu, lakini Simba wakahamia kwa Alfred Makamu na Alfred Mudekereza wa nchini pale Uganda, ambapo magolikipa wa kocha Robertinho aliweza kuwapendekeza. Lakini ndio hivyo, kwa upande mwingine mambo yamekuwa si mambo kwa sababu ya Vipers kuendelea kuwahitaji magolikipa huyu, na hatimaye kocha Robertinho akaweza kulipendekeza jina la golikipa anaofahamika kwa jina la Kaikui Luiz Santos da Purificao, ambapo golikipa huyu anatokea katika nchi ya Brazili. Golikipa huyu ni miongoni mwa magolikipa ambao kwa sasa wanatajwa kukamilisha usajili wa kujiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club katika dirisha hili kubwa la usajili. Sasa watu wengi wanatamani kumfahamu golikipa huyu ni golikipa wa aina gani? Je, ana CV gani? CV yake imekaaje? Sasa huyu golikipa jina lake halisi ni Kaikui Luiz Santos da Purificao, ambapo golikipa huyu amezaliwa Brazili, ana umri wa miaka 25, na golikipa huyu kwa sasa anaitumikia klabu ya soka ya Ypiranga RS, ambapo klabu hii inashiriki Serie C kule Brazil, ambapo Serie C ukileta katika ligi ya Kitanzania basi ni sawasawa na ligi daraja la kwanza. Toa Championship basi inafuatia ligi daraja la kwanza. Kwa hiyo golikipa huyu kwa sasa yuko Serie C katika klabu ya Ipiranga RS. Lakini Simba imeweza kukamilisha usajili wa golikipa huyu kwa sababu ye mwenyewe ameweza kuomba kuondoka katika klabu hiyo ya Ipiranga. Na ikumbukwe golikipa huyu amewahi kucheza katika amewahi kucheza timu ya taifa ya Brazil chini ya umri wa miaka 20, ambapo golikipa huyu alicheza msimu wa mwaka 2016 2017. Miongoni mwa nyota wa Kibrazili ambao amecheza nao katika timu hiyo ya taifa basi ni mchezaji Douglas Luiz, mchezaji anayecheza Aston Villa ya pale nchini England, lakini amecheza na mchezaji anaofahamika kwa jina la Richarlison, mchezaji anayecheza Tottenham Hotspur ya pale nchini England. Bila kusahau kwa upande mwingine mchezaji huyu ameweza kucheza na mchezaji nyota anaofahamika la Lucas Paqueta kutokea katika nchi ya Brazil, ambapo Lucas Paqueta anacheza West Ham United ya pale nchini England. Na wachezaji hao tunaona kwa namna nyingi tofauti wamekuwa wakiitwa katika timu ya taifa ya Brazil senior team, lakini kwa sasa golikipa huyu hajaweza kuitwa katika timu ya taifa ya Brazil senior team kutokana na uwepo wa magolikipa kama Ederson kutokea pale Man City, bila kusahau golikipa Alisson Becker wa timu ya Liverpool. Hawa ndio wanaompa changamoto golikipa huyu. Lakini golikipa huyu mpaka sasa takwimu zinaonyesha msimu wa mwaka 2022 2023 katika klabu hii ambayo anayoichezea, basi kwa upande mwingine klabu hii amecheza mechi 24 akitoa clean sheet mechi 5. Magoli aliyofungwa ni magoli 30 katika mechi 24 ambazo ameweza kucheza katika klabu ya Ipiranga inayoshiriki ligi ya Serie C pale Brazili. E bwana, huyo ndio golikipa ambaye kwa sasa anatajwa kwenda kuchukua nafasi Ya golikipa anaofahamika kwa jina la Aishi Manula mara baada ya kuumia. Na sifa kubwa anaosifiwa golikipa huyu ni kutokana na uwezo wake mkubwa wa kucheza mipira kwa kutumia miguu. Ana uwezo mkubwa sana na za ndani kabisa. Robertinho atakapomaliza mapumziko, atakavyorejea nchini Tanzania, basi atakuja na golikipa huyu. Hebu aenda eneo la comment, ka comment kwa Simba kumsajili golikipa huyu wa Kibrazili. Taarifa hizi umezipokea vipi? Ka comment hapo chini. Asante, bye bye.